E bana, ukiongelea upande wa comedy Arusha kwa sasa hivi huwezi ukaacha kumtaja Katango. Katango bana ni one of the best comedian. Mi bana, kuna time mwanzoni mwanzoni ile alikuwa ananimalizia bando langu sana na time yangu before sijawa karibu na wifi, so unaelewa, lakini sasa hivi niko na unlimited wifi kwa kiufupi hanikomoi, yani hamalizi bando langu lolote bana. Katango, mambo vipi?
Shwari mkuu, inakuaje?
Tuko vizuri eh?
Ah, tupo vizuri. Eh, niambie.
Hivi umeajiriwa sasa hivi?
Eh, mimi nimeajiriwa.
Okay, ni mshahara wa kitasa au ni mshahara wa nyumba kabisa?
Ah, sasa ukisema mshahara na kwa haijakaa sawa, watu watajisikia vibaya.
Okay.
Yes.
Kwa nini? Uliisema lakini.
Eh, mimi nimeajiriwa na nalipwa mshahara ndio.
Okay.
Ila sasa siwezi kuutaja kwa watu.
Okay.
Yes.
Sawa, mi tuanze bana mwanzoni kabisa. Nimeanza na hiyo kwa sababu content zako ni hizo, unaongelea mambo na mishahara, unaongelea mambo na ajira, mabosi kule kazini na vitu kama hivyo. Katango ni nani?
Ni mchekeshaji.
Okay.
Yes.
Ukiachana na uchekeshaji anafanya nini?
Nje ya sanaa. Ah, mimi ni chef.
Okay.
Yes.
Okay, mambo na madecoration kidogo na nini fresh.
Eh, yani mimi nikikualika kwangu na enjoy, yani ukitoka fresh umeshiba uumwe na tumbo safi.
Okay.
Yeah.
Hii Katango imetoka wapi?
Okay. Kuna wakati tunaanza sanaa, kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Mkongo huyo. Ananiambia hivi, unajua watu wakiwa na majina mabaya mabaya ndo wanatrend haraka. Kuna jamaa, kuna star kipindi hicho alikuwa anaitwa Kaboga. Eh. Kwa jamaa akaniambia tumia Katango. Ndo nikawa nimelichukua ile jina mpaka sasa hivi.
Okay.
Eh.
Kwa yani lilikuwa kuwaje? Haukuelewa maana labda na nini?
Halina maana yoyote, msinifikirie kwamba ni Katango kweli, hapana. Yani ni jina tu mshikaji alinitungia hilo.
Okay.
Sasa sijui aliangalia nini, ila ndo mwamba alinipa hilo jina, akaniambia hilo ukiishi nalo na trend chapo. Ila siku trend sasa cha ajabu ndo nimetrend juzi.
Okay.
Eh.
Kwani umeanza lini comedy?
2023.
Okay. Content za kwanza zilikuwa za aina gani? Ni hizi hizi ambazo unafanya sasa hivi?
Na nilikuwa nafanyaga tu kile kitu kikija cha kuchekesha. Yaani kikinichekesha mimi naona kitawachekesha na nyie.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, nafanya hivyo. Kuna content nikawa nasemaga mapisi za chuga. Kwa hiyo ile kidogo ikanipaga jina pale, nikaendelea nazo, nikaendelea nazo, ndo nikapata idea ya mabosi.
Okay.
Ndo sasa hivi niko nayo.
Okay.
Yes.
Bosi wako wewe umesema umeajiriwa pale kazini. Bosi wako kuna namna kama hakumind yani kwamba kwa nini unatuongelea sisi huko?
Bosi wangu ni kijana na yeye anaelewa na haso. Kuna muda nikiongelea mabosi na yeye anapost hadi najiuliza huyu bosi wangu ana bosi wake nini? Na yeye anampiga madongo.
Okay.
Kama bosi wako ukifanya kitu kidogo anakutishia kwamba atakufukuza hapa, hiyo ni mwenda wazimu. Anamtishia nani? Unakitishia chanzo chako cha mapato, source of income unakitishia. Wewe unajua chenyewe kinakuvumilia mangapi? Acheni utaira wa kufikirieni, vumilianeni. Si yenyewe tunawavumilia mishahara yenu, ndio maana tuko hapa. Tungeamua sisi tungeshaondoka. Vumilianeni ni changamoto.
So kuna namna huwa wewe mwenyewe ukikaa ukitengeneza kile kitu. Let's say labda unaongelea swala la mabosi bana, unasema bosi anakuja ofisini kama ambavyo umesema. Bosi anakuja ofisini anasema bana, mimi nawaamini wafanyakazi wangu mko vizuri, afu pale ofisini kumbe kaeka kamera, maana yake inakuwa ni nini?
Na sasa hapo tukiambia ukweli mabosi huo ni unafiki, hatuamini chochote pale. Wangekuwa wanatuamini wangetupa maelekezo, lindeni hivi vitu hapa na waamini nyie.
Okay.
Ukishategea kamera utuamini tena.
Okay.
Kwa yaani anaweka ile kamera kutafuta mwizi ni nani, maana yake hana imani na sisi sasa. Waizi si ndio sisi?
Okay.
Ndio maana tumewekewa kamera pale.
Ah, okay. So kwa sasa hivi ukimwongelea Katango, level ambayo ameanza ule mwaka anaanza comedy mpaka sasa hivi, yeye binafsi akikaa peke yake anajiona yuko wapi?
Kwa hapa nilipofika, cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Maana tunasema bila yeye sisi sio chochote. Hajaniacha kwa kadiri ninavyozidi kwenda nazidi kujiona mbali zaidi ya hapa. Ndio maana nazidi kupambana, kuna sehemu nataka kufika.
Okay.
So nikifika pale nitakuja kuwashukuru, na nashukuru kwa nyie mnaonifuatilia, naombeni msiache kunifuatilia. Nahitaji support yenu mimi niweze kufika mahali.
Okay.
Yes.
Yeye naamini Katango anajikubali. Yaani nikamwambia kati ya makomedian ambao anawakubali, hawezi akaacha kumtaja mwenyewe binafsi. Katango akasema mimi mwenyewe najikubali. Unaweza kunipa list hata ya comedians wawili watatu ambao wewe binafsi unawakubali kutoka Arusha na nje ya Arusha pia?
Yaani sasa kwenye comedy kuna mara mbili. Kuna sisi ambao ni wa mtandaoni na kuna stand up comedy. Nitaje wapi sasa?
Kwa mimi nadhani tu jumuisha wote.
Sasa hawezi kuwachangamanisha maana ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo tuanze, hebu tuanze kwa hawa stand up comedy.
Wa kwanza kabisa Tanzania. Namkubali Deogratias.
Okay.
Yes. Ila kuna mwamba alishai kunichekesha kuliko wote Tanzania, so unafiki. Anatokea Arusha. Anaitwa Clayton Msosa.
Okay.
Yaani jamaa alishanichekesha kwenye show yake, nikatoka kucheka kwenye kiti, nikaenda kukaa kwenye mlango wa choo nacheka. Sitakaa ni sawa. Hadi nikikutana naye namwambia basi bro rudiaga basi hata ile joke kwa ajili yangu tu nicheke.
Okay.
Alinichekesha sana.
Okay.
Wa pili ni yeye Msosa. Watatu ni Leonardo. Wanne kwenye stand up tumweke kuna dogo wa Tubaki anaitwa Mambisi yule.
Yeah.
Yule dada mkali sana namkubali. Watano Alimafi kutoka Arusha.
Okay. Norombo hiyo.
Au ni kwenye upande wa stand up. Yes.
Okay. Bana, tumalize. Neno la mwisho bana kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia, labda kama kuna mabosi ambao wao hawajui kama wewe unatengeneza content, ila wanajua huyu jamaa anasema ukweli. Hebu wachape neno moja kwa heshima.
Yaani mimi nachoacha, yani neno langu cha kwanza, tusije tukaacha kazi jamani. Hata kama mishahara ni midogo, tusiache kazi. Ila tutafuteni kazi ambayo tutapata mishahara mikubwa tukiwa hapo hapo kazini. Tusiache, wanasema usiache kazi hujapata kazi. Mimi sio kwamba nasema hivi kuwaponda ili muache kazi, hapana. Na najaribu kusema mabosi ili nao wapate hata angalau akili basi kidogo ya kuongeza wafanyakazi mishahara, maana kiuhalisia kweli 300,000 ni ndogo, haikidhi mahitaji, yani kwa chochote haitoshi, yani 300,000 ni ndogo. Basi wanajua kabisa, unajua amnaga bosi anaweza akaja kukwambia mwanangu sasa hivi tumepiga hela kinyama. Amnaga bosi wa hivyo. Ila mioyoni mwao wanajua kweli sisi tunapata faida. Basi kama mnapata faida, tujalini na sisi tunaowafanyia hizo kazi mnapata Maana sasa bila sisi hizo faida mpati.
Faida. Okay.
Kwa neno langu ndio hilo jamani, msiache kazi, mabosi tujirekebishe. Sisi ni wanadamu, hatujakamilika, kwenye makosa kidogo kidogo tunarekebishana.
Okay.
Yeah.
Haina neno bana. Huyu anaitwa Katango, ni moja kati ya mchekeshaji kutoka hapa Arusha, moja kati ya mchekeshaji kutoka Tanzania kwa ujumla. Bana, tulikuwa naye hapa. Mimi naitwa Moni Msarafu and this is Mnazi TV.